Ni asubuhi njema ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani asubuhi ya leo? Usiku wako ulikuwa namna gani? Ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka. Uliweza na kulala tu ukiwa unaota tu ndoto ambazo ni za mbinguni, ndoto ambazo ni za kuona vile ambavyo utakuwa unamfanyia Mungu kazi. Na kama maybe kupitia hizo ndoto uliweza na kuona kwamba hapa kuna ila ya yule mwovu shetani, kemea, na Mungu yuko tayari kuweza na kukutendea na kuendelea na kukuletea maono ya mbinguni. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni, Pastorate ni ya Mitaboni, Machakos Sub Headquarter. Karibu tuzidi na kubarikiwa pamoja.
Nashukuru Mungu asubuhi hii ya leo ambao Mungu ametujalia, na hivyo naomba nipate kukusalimu mtazamaji wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukaribisha katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka asubuhi, ili tukapate kupata wazo la asubuhi, tubarikiwe kwa pamoja. Unapokaa hapo ukinitazama, naomba hili Mungu akupe tu moyo wa kupata kusikia neno la Bwana ili tukabarikiwe kwa pamoja. Kwa hivyo karibu sana. Neno la asubuhi tutalipata katika kitabu cha Isaya mlango ni wa 35, tusome mstari wa 4, na kwa jina la Yesu nitasoma. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Tuombe. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Naomba Mungu ukapate kunena nasi, kwa maana tuko tayari kusikia mausia yako. Nami naomba ukanitumie kama chombo chako ili nikanene neno lako kwa watu wako. Na kile umeandaa asubuhi hii kikiisha, unipe kunyamaza na kuketi chini kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Karibu mtazamaji wangu kwa neno hili la asubuhi la kututia nguvu, na nataka tu tujifundishe ama neno ambalo litatujenga asubuhi ya leo ni uwe hodari usiongope. Uwe hodari usiongope. Na hivyo ndivyo nataka Mungu atusaidie, kwa maana kama watu wa Mungu, mtazamaji wangu, ni kweli mambo mengine tunayoyapita ni magumu, lakini tusipojipa moyo ama kukua hodari, mengine yanatushinda, mengine yanashinda watu wa Mungu. Lakini naomba asubuhi ya leo ili nipate kukutia nguvu ya kwamba uwe hodari, usiongope, kwa maana Mungu atakusaidia. Kwa hivyo naomba ili ninene mambo mawili ama matatu pale ili tukapate kujengeka katika msimamo wa kuwa mtu ambaye ni hodari, ambaye haongopi. Kwa maana katika maisha haya tunayoishi ni maisha ambayo yanahitaji mtu ambaye hana uoga, mtu ambaye ni hodari, mtu ambaye haongopi. Kwa maana unaposimama hakika Mungu naye anakutia nguvu. Kwa hivyo jambo la kwanza, Biblia inatuambia ya kwamba usiwe na hofu, jipe moyo kwa mapito unayopitia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni kweli tunapitia mapito magumu ambayo mengine ni vigumu kueleza, lakini naomba nikuambie ya kwamba jipe moyo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hayo mapito unayopita, usikate tamaa ama usikate na usiwe na hofu. Jua ya kwamba kunaye Mungu ambaye alikuumba, Mungu ambaye alikupa hiyo familia ambayo ina shida. Mungu ndiye alikupa huyo mzee ambaye ana shida. Usikate tamaa, jipe moyo na ujue ya kwamba Mungu aliyekupa mzee Mungu aliyekupa bibi atatenda mema, na Mungu aneemeshe neema katika familia yako. Kwa hivyo usikate tamaa kwa mambo ambayo yanatokea katika familia yako, katika hata kijiji chenu. Jua ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Kwa hivyo mtazamaji wangu, jipe moyo, usikate tamaa na mambo ambayo ni ya dunia hii yataisha, lakini neno la Mungu litasimama. Jambo lile lingine ni kwamba usiongope. Mungu yupo pamoja nawe. Usiongope, kwa maana shetani hutumia mbinu ambayo watu wa Mungu wanapatwa na uoga, wanashindwa na kusimama. Na hivyo naomba kama Mkristo usiongope, jua ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe katika shida zako, katika kilio chako. Usiongope, mtumainie Mungu atakushindania kwa hayo yote ambayo unayapitia. Najua ya kwamba umepita mengi, biashara yako ulikuwa nayo imeisha, kazi ulikuwa nayo umefutwa, lakini hayo yote usikate tamaa. Jua ni mpango wa Mungu, atafungua njia ingine ambayo inastahili kuliko hilo. Kwa hivyo mtumainie Mungu na atakuinua. Jambo la mwisho, Mungu atakuokoa kutoka mikononi mwa adui zako. Mungu atakuokoa kutoka kwa mikono ya maadui zako. Kwa hivyo unapojipa moyo, unapojipeana kwa Mungu, huyo Mungu hawezi akakuacha. Kwa hivyo jua ya kwamba siku za shida ni kidogo. Kwa hivyo Mungu aliye hai hatakushindania, na kwa sababu siku ipo, maadui wako hao ambao wanakaa wakikuendea ili usiendee, watoto wako hata waendelei kwa sababu ya maadui zako, na kuambia ya kwamba kuna siku ambao Mungu atasimama hakuje na malipo yake, na adui wako ambao walisimama kinyume nawe, Mungu atakushindania, Mungu atakuokoa kwa wao, na jina la Yesu litakutukuka. Kwa hivyo usikupe moyo, jua ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Usikate tamaa hayo mambo unayoyapitia, kunaye Mungu anayesikia maombi ya watu wake. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ninapomalizia, jua ya kwamba Mungu aliye hai atakusaidia. Mungu aliye hai atasimama nawe. Kwa hivyo usiongope ama kukata tamaa. Usiongope ama kukata tamaa, kwa maana hayo yote yataisha. Maadui wako wataisha, na siku moja utasimama useme hakika Mungu ametenda vyema katika maisha yangu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kilio ambacho unalia, mambo ambayo unayapitia kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya boma yako, na naamini ya kwamba unapoamini huyo Mungu hatakutendea. Kwa hivyo kuwa na udari na usiongope, kwa sababu Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha, atasimama nawe. Na watu ambao wanakucheka siku moja watasimama na watakuja kwako na aibu, kwa sababu Mungu amekutendea vyema. Kwa hivyo simama na Mungu na usiache Mungu, kwa maana ako pamoja nawe. Mungu akubariki na abariki neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru jina lako kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Pokea sifa kwa maana ni zako. Asante kwa sababu ya neno lako, fuatilia kwa maana una uwezo huo. Baba, asante kwa maana tunajua ya kwamba ni kweli mapito yapo, lakini Mungu umetuambia ya kwamba tusikate tamaa ama kukufa moyo. Tuendelee na kuwa hodari kwa kusimama, ili Mungu tukashinde vita za shetani, kwa maana umetuambia ya kwamba malipo yako yako mikononi mwako kwa maadui zetu. Hivyo Mungu, simama na ujidhihirishe katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Mungu ni tumaini kwa walio na hofu. Mbona uwe na hofu? Na Mwenyezi Mungu ni tumaini lako. Simama imara, ukijua kwamba kuna Mungu ambaye huwapa watu wake faraja. Kuna Mungu ambaye hufika kwa wakati wake na kuokoa watu wake. Haijalishi giza limeweza na kufika kwako likiwa namna gani, lakini kuna yule ambaye yuko na mwangaza mkononi. Kuna yule ambaye anaona yani hilo giza na yuko tayari ili akaweze na kuleta mwangaza. Na hapa tumeweza na kujua tena kwamba haki ya Mungu itadhihirika kwa wakati wake, Haki ya Mwenyezi Mungu itaweza na kudhihirika. Yeye analipiza kisasi kwa maovu, lakini kwa watu wake huleta wokovu. Kwa watu wake huleta wokovu. Wewe ni mtu wake, Mwenyezi Mungu ataweza na kuleta wokovu, ataweza na kukuokoa kutoka pale. Wokovu wa Mungu ni hakika. Hatimaye Mungu hujitokeza kuwasaidia walio wake ambao ni watoto wake bila kuchelewa. Mungu hatochelewa kwa sababu ya hilo jambo. Hapo ambapo unaona umefika mwisho, Mwenyezi Mungu hatachelewa na ataweza na kukutendea, ataweza na kufika kwa wakati wake. Hivyo basi, acha tashwishi, endelea na kumtumainia ukijua kwamba yuko ni kwa sababu yako. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu na atembee pamoja nawe kila hatua, Roho wake akafanye kazi. Bye bye.